Taifa la Kenya lina takriban vitanda 596 vilivyo katika vitengo vya ICU, ila kiwango cha wanaolazwa humo ni cha kutisha. Kwa mfano, katika kipindi cha kati ya Jumapili tarehe 18 Julai hadi Jumatatu tarehe 2 Agosti, wagonjwa 57 wa COVID-19 walilazwa katika vitengo mbalimbali vya ICU kote nchini na kupelekea idadi kuongezeka kutoka 132 hadi 189. Katika ripoti iliyotolewa na wadau katika sekta ya afya mapema mwaka huu, hospitali ya Nairobi ambayo ina jumla ya vitanda 36 vya ICU inatoza shilingi 130,000 hadi 300,000 kwa mgonjwa kupata kitanda cha ICU, bei ambayo huishia kwa mamilioni ya pesa kulingana na kipindi ambacho mtu amelazwa. Katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, mgonjwa wa COVID-19 atahitaji shilingi 200,000 ili kupata kitanda cha kulazwa. Kituo hicho kina jumla ya vitanda 32 vya ICU. Hospitali ya Nairobi West inatoza shilingi 300,000 ili kulazwa katika moja ya vitanda 46 vya ICU vinavyopatikana humo. Katika hospitali ya MP Shah, mgonjwa anatakiwa kutoa shilingi 650,000 ili kulazwa katika moja ya vitanda 6 vilivyo humo.
This cannot operate without the doctors.
Katika mazungumzo na katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU, Daktari Davji Bamji, anaeleza kuwa kando na kutokuwepo na nafasi tosha za ICU, wahudumu wa afya katika kitengo hicho pia hawatoshi. Wakenya sasa wanahimizwa kutilia maanani mikakati ya kujikinga dhidi ya COVID-19, mno kuvalia barakoa kwa njia inayofaa. Inasisitizwa kuwa virusi aina ya Delta huenea pasi na mgusano, bali kwa kupumua tu. Ben Kerera, K24, saa 1.